Kuhusu mambo ya dispensary ambayo ile iko Mwangaza, imeendelea kutengenezwa, kufanyiwa renovation na renovation ni kama imeisha, na ile imebaki tu ni iwekwe stima na maji.
Wakazi wa eneo la Mwangaza hivi karibuni mwendo wa kutafuta matibabu utapungua baada ya zahanati ya Mwangaza ambayo ipo katika awamu yake ya mwisho mwisho ya ujenzi kukamilika. Mwakilishi wa wadi hiyo Salesio Kiambi akiongea na Headmaster Networks amewahakikishia wakazi wa eneo hilo kuwa ujenzi wa zahanati hiyo upo katika awamu yake ya mwisho, akidai ni stima, maji na jokovu zilizobaki.
Mimi kwa majina naitwa Mheshimiwa Salesio Kiambi, MCA Wabera Ward hapa Isiolo Town. Kuhusu mambo ya dispensary ambayo ile iko Mwangaza, imeendelea kutengenezwa, kufanyiwa renovation na renovation ni kama imeisha, na ile imebaki tu ni iwekwe stima na maji, alafu iweze kufunguliwa na iweze kuendelea, yaanze kutumiwa na raia. Kwa hivyo watu wa Mwangaza nawaelezea hivi, msikuwe na wasiwasi. Hii dispensary imejengwa 2015 huko, wakati nilikuwa 20, niliingia 2013, na ikakaa ikaniongojea mpaka nikakuja nikaanza nikaendeleza kazi yake ili ya kuimalizia. Na pia ile kitu tu imebaki ni stima, na natafuta namna vile ministry ita apply stima ili iwekwe, na kwa sababu haina namba ya plot, ni public land, tutatumia mbinu ambayo ile ofisi ya chifu ilitumika ikapata stima. Hiyo ndio tutatumia, kwa sababu iwezi funguliwa bila stima, kwa sababu kuna dawa zingine inawekwa kwa fridge, ikiwa iwezi kuwekwa kwa shelf bila kuwekwa kwa freezer, kwa sababu ikiwekwa kwa shelf itaharibika. Kwa hivyo hiyo ndio inazuia hiyo hospitali kufunguliwa, na ikimalizika tu hivi itafunguliwa, na najaribu kusukuma. Hata saa hii nimeongea na chief officer, saa hii tunaongea hapa hivi, akaniambia waliombaomba vitu yote, viti, meza na kadhalika, yote iko huko ndani, furnitures, ile tu imebaki ni stima. Na akaniambia kuanzia kesho nitaenda kuona Chief Kanja nione alitumia mbinu gani ofisi yake ikapata stima, na hiyo hiyo mbinu ndio tunataka kutumia kwa hii dispensary ipate stima ili ifunguliwe. Kwa hivyo watu wa Mwangaza wasikuwe na wasiwasi, mi niko na nawahudumia, wakinihitaji usiku na mchana, mi niko na niko hapa kuwafanyia kazi na ile naweza nitaifanya yote.
Wakati huo huo, Kiambi amewahakikishia wakazi wa eneo hilo kuwa barabara inayounganisha shule ya msingi ya Mwangaza na uwanja wa ndege wa Isiolo kuwa atamsukuma mwanakandarasi ili kukamilisha mradi huo haraka iwezekanavyo ili kufanikisha usafiri. Kadhalika amewahakikishia wakazi kuwa barabara zinazounganisha barabara kuu za eneo hilo zitakarabatiwa.
Upande ya barabara naona nitasukuma hiyo lami, nitasukuma contractor imalizie, ili watu waache kupiga kelele, kwa sababu kuna juzi kuna wale hii barabara ya Mwangaza Primary School, hiyo barabara inaharibu pikipiki miguu, inatoboa miguu, inatoboa gari miguu. Kwa hivyo nitasukuma contractor vile iwezekanavyo aweze kumalizia hiyo barabara. Pia ile feeder road naye ile kidogo kidogo ile ya kucross, nitajaribu vile nitafanya iweze kuwekwa murram. Kwa hivyo mimi nang'ang'ana ili mambo iweze kukamilika vizuri.
Nikiripotia Headmaster Networks, jina langu ni Headmaster Waweru.